Jeshi la Polisi mkoa wa Kigoma linapenda kutoa taarifa ya mafanikio ya misako na operesheni mbalimbali zinazoendelea katika wilaya zote za mkoa wa Kigoma, ikiwa lina lengo la kubaini na kuzuia uhalifu kwa kuwakamata wahalifu wa makosa mbalimbali. Operesheni na misako hiyo imefanyika kuanzia Novemba 18, 2024 hadi Desemba 15, 2024 na kufanikiwa kukamata vitu na watuhumiwa wa makosa mbalimbali kama ifuatavyo. Tumekamata watuhumiwa 38 wakiwa na pombe ya moshi kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa wetu wa Kigoma, jumla ya lita 583 ambayo ni kinyume cha sheria, na baada ya upelelezi wa matukio nao watafikishwa mahakamani. Aidha, kwenye operesheni hiyo pia kwa upande wa madawa ya kulevya tumewakamata jumla ya watuhumiwa watano wakiwa na bangi kilo 3, kete 163, nao baada ya upelelezi watafikishwa mahakamani. Katika operesheni hiyo jumla ya wahamiaji 94 ambao waliingia nchini kinyume cha sheria nao wamekamatwa na wamekabidhiwa idara ya uhamiaji kwa taratibu zingine za kisheria. Sambamba na mafanikio hayo, tumepata mafanikio mahakamani baada ya washtakiwa wawili wa mauaji kuhukumiwa kifungo cha kwenda jela kwa miaka 30, ambapo Disemba 13, 2024 Mahakama Kuu iliyoketi Kasulu iliwahukumu kifungo cha kwenda jela kwa miaka 30 washtakiwa wawili, Haruna Bihama miaka 45, mkulima wa Kibulanzwili wilayani Kasulu, na Hamisi Sagira miaka 49, mkulima wa Kimobo wilayani Kasulu, baada ya kuridhika na ushahidi uliotolewa upande wa jamhuri kuwatia hatiani kwa kosa la mauaji walilolitenda Disemba 20 mwaka 2022. Katika operesheni ya misako hiyo iliyofanyika Novemba 27, 2024 huko maeneo ya Ujiji, manispaa ya Kigoma Ujiji, mkoa wa Kigoma, askari polisi wakiwa katika msako huo walimkamata mtuhumiwa mmoja ambaye alikuwa anatuhumiwa kwa makosa ya uvunjaji na kupatikana mali mbalimbali za wizi, na mali hizo hakuwa alivyokamatwa na hivyo vitu hakuwa na nyaraka halali za umiliki.